Yes, nafikiri kuna siku tuliwahi kuzungumza hapa Yasini, kuhusu tulikuwa tunaweka rate ya wachezaji kuelekea ule mchezo wa fainali, kama utakuwa na kumbukumbu wa Muungano, kombe la Muungano.
Naam, nimekumbuka pia hiyo siku. Rate ya wachezaji wa Azam na ulisema wachezaji wa Simba wana uwezo mkubwa.
Mimi nilisema wachezaji wa Simba ukiweka kikosi kimoja Simba na Azam, Simba watatawala. Licha kwamba wachezaji wa Simba wanaonekana kuwa hawana performance nzuri, na tukubaliane kwenye football tunasema kwamba yani class is permanent, form is just a temporary. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wana class hiyo ambayo wanawazidi wachezaji wengi wa Azam. Kwa hiyo bila kuwashushia heshima wachezaji wa Simba ni lazima utawakubali. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa wachezaji wa Simba wameonekana tu kudrop ile performance, lakini bado uwezo wao ni mkubwa sana. Kuelekea huu mchezo nafikiri utakuwa mchezo mzuri. Mara ya mwisho Simba anakutana na Azam pale ilikuwa ni New Amaan Complex. Kocha alikuwa ni mwingine, alikuwa ni Abdelhak Benchikha, lakini Abdelhak Benchikha katika ule mchezo alifanikiwa kushinda licha ya watu wengi walimpa nafasi Azam kulingana na kile Simba ambacho alikuwa anakipitia.
Azam FC.
Na nilisema hapa nikasema, jamani, tusimshushe Simba chini kwa sababu tu haya mambo ambayo yanaendelea, lakini bado Simba ni lazima umpe heshima, na alienda kuionyesha heshima siku zile. Azam walipotezwa kwa kila kitu, Simba alicheza kikubwa, yani wale wachezaji ni kama vile waliamka bup, ni kama vile walikuwa walibustiwa na walicheza vizuri sana.
Msako wa Bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.